Habari za wakati huu, karibu sana. Hii ni Ayo TV na Millard Ayo. Mimi naitwa Eugene TZA. Moja kati ya clip ambayo imesambaa zaidi katika wiki hii tukiangazia katika vita vya Urusi na Ukraine ni clip ambayo inaonyesha ndege isiyokuwa na rubani ya Ukraine ikijaribu kumuua mwanajeshi wa Urusi kisha inarudi na kuokoa maisha yake. Tukio hili limevutia vyombo vingi vya habari na kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii. Kikosi cha mstari wa mbele cha Ukraine kilirekodi uokoaji wa mwanajeshi wa Urusi aliyejeruhiwa na kuongozwa na ndege isiyokuwa na rubani. Kikosi cha K2 ambacho ni sehemu ya kikosi cha 54 cha jeshi la Ukraine kilichapisha video hiyo katika majukwaa yake kadhaa ya mitandao ya kijamii wiki hii, na imewekwa katika hali ambayo tunaweza tukasema ya kwamba ni ya kipekee na ambayo isiyotarajiwa kutokana na kwamba watu hawa wawili wapo vitani, lakini inaonekana kwamba mmoja anamsaidia mwenzake, yani Ukraine inamsaidia mwanajeshi wa Urusi. Ni jambo la kushangaza kidogo. Video hii ni ndefu sana ambayo imesambaa katika mtandao wa Telegram na ina dakika zaidi ya 18. Inaonyesha sura ya askari wa Urusi ambaye alikuwa amejeruhiwa na uharibifu ambao ulikuwa umefanyika pia katika saa yake ya mkononi na msururu wa damu ambayo ilikuwa inatiririka katika ubavu wake pamoja na uso wake. Na kiufupi ni kwamba video hii sasa inaonyesha kwamba mwendeshaji wa ndege isiyokuwa na rubani, kwa sababu tunajua kwamba ndege ambayo haina rubani ina controller ambaye anaiongoza. Sasa controller ambaye alikuwa ni mwanajeshi wa Ukraine ambaye alikuwa anaiongoza ndege hiyo isiyokuwa na rubani aliamua kutomuua mwanajeshi huyo wa Urusi, kama unavyoona kwenye video hapo ya kwamba mwanajeshi wa Urusi alikuwa amesalenda na kuweka alama ya Amina, yani akimaanisha kabisa kwamba yupo tayari kufa. Lakini kilichotokea ni kwamba controller ambaye alikuwa anaicontrol hiyo drone akumuua huyu mwanajeshi wa Urusi ambaye alikuwa amejeruhiwa, na badala yake alimwangushia maji pamoja na barua kabla ya kuvuka katika eneo ambalo linaitwa No Man's Land hadi kwenye mtaro wa Ukraine. Katika muda wote wa vita, brigedi ya 54 ya Ukraine imekuwa katika mstari wa mbele katika eneo la Donbas. Kwa hiyo inawezekana kwamba tukio hili moja kwa moja limetokea katika eneo hilo. Na video hiyo inaonekana kuwa sehemu ya uandikishaji wa hali ya juu wa kikosi cha K2 ambacho kinafanya kazi na Ukraine kama jeshi lingine la Ukraine ambalo linakabiliwa na shinikizo la kusajili wanajeshi zaidi na zaidi kwa ajili ya kuongeza nguvu. Video ambayo imetolewa inaanza kuonyesha wakati ndege isiyokuwa na rubani ikikagua katika mtaro wa Urusi baada ya shambulio ambalo lilikuwa limefanyika. Na wakati inakagua kutafuta manusura, ilimuona mwanajeshi wa Urusi akiwa amejeruhiwa, akiwa amelala chini na miili angalau miwili ikiwa chini katika ardhi. Ndege hiyo isiyokuwa na rubani ya Ukraine iliangusha guruneti karibu na mtu huyo ambaye alikuwa amejeruhiwa, lakini ikashindwa kumuua. Baadaye ndege hiyo isiyokuwa na rubani inarudi katika mtaro huo na kugundua kwamba askari aliyejeruhiwa alitambaa mbali katika ardhi na alikuwa amelala chali akiomba kuokolewa. Opereta wa ndege hiyo anamhurumia askari wa Urusi aliyejeruhiwa na mwisho wa siku wanamsaidia askari huyo. Askari wa Urusi anajivuta na kumpungia mkono mwendesha ndege hiyo isiyokuwa na rubani. Tukio hili limezua maoni mengi hususan kwa baadhi ya watu katika mitandao ya kijamii, wengine wakiwa wanasema kwamba hizi ndo propaganda za vita. Maoni ni mengi kweli kweli, lakini ni moja kati ya tukio la kusisimua na linaonyesha kwamba licha ya kuwepo na vita, mwisho wa siku ya kwamba sisi ni binadamu na tunahitaji kusaidiana. Hizi ni habari za kimataifa kutoka Ayo TV na Millard Ayo. Mimi naitwa Eugene TZA. Hakikisha una subscribe, gusa alama ya kengele kwa ajili ya kuhabarika zaidi na kuwa kwanza kupata habari zetu. Pakua app ya Millard Ayo pamoja na kutembelea tovuti yetu ya millardayo.com kwa ajili ya kuendelea kupata habari, kwa sababu kazi yetu ni kukupa habari.